Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Rama TZA. Tayari mahakama nchini Marekani imetoa hukumu kwa Derek Chauvin aliyekuwa polisi ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 22 na nusu jela, na hii ni baada ya kukutwa na hatia ya kumuua George Floyd mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Derek anakuwa polisi wa kwanza mzungu kuwajibishwa kwa mauaji ya mtu mweusi katika eneo la Minnesota. Sasa nataka nikupe nafasi ya kutazama kile ambacho kilitokea muda mfupi kabla ya hukumu hiyo kusomwa. Mama mzazi wa Derek anaitwa Carolyn Pawlenty alipata nafasi ya kuzungumza mahakamani kuomba utetezi dhidi ya mwanawe, na ambapo alisema msimhukumu mwanangu kwa sababu mkimhukumu ni kama itakuwa mmenihukumu mimi, na akasema mwanawe ni mtu mwema sana.
I am the mother of Derek Chauvin. I am here to speak on behalf of my entire family. On November 25th, 2020, not only did Derek's life change forever, but so did mine and my family's. Derek devoted 19 years of his life to the Minneapolis Police Department. It has been difficult for me to hear and read what the media, public, and prosecution team believe Derek to be an aggressive, heartless, and uncaring person. I can tell you that is far from the truth. My son's identity has also been reduced to that as a racist. I want this court to know that none of these things are true and that my son is a good man. Derek always dedicated his life and time to the police department. Even on his days off, he would call in to see if they needed help.